Mtazamaji, karibu uweze kufahamu kuhusu mnyama ngekewa, mnyama anayependwa zaidi duniani kote na wanyama wote. Umewahi kusikia kuwa Waswahili wakisema kuwa una bahati ya ngekewa? Basi ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Utafahamu maajabu ya mnyama ngekewa ambaye ni mnyama anayependwa na wanyama wote duniani kote. Ngekewa ni mnyama jamii ya panya mwenye umbo na muonekano unaoshabihiana na mchanganyiko wa nguruwe, lakini anakuwa na sura kama ya panya. Kiasili mnyama huyu ni mwenyeji wa bara la Amerika ya Kusini na huwa ana tabia ya kuishi nchi kavu na majini, nchi kavu yenye uoto kwa ajili ya chakula. Maajabu ya mnyama huyo yanawaacha hoi wanasayansi waliobobea kwenye taaluma ya wanyama, kwani mnyama anayeongozwa kwa kupendwa zaidi na kila aina ya kundi la wanyama, kuanzia ndege, mamba, samaki, simba, kobe, nyoka na wadudu. Mnyama huyo licha ya kuwa ni kitoweo kwa baadhi ya wanyama, ila ni vigumu sana kudhurika. Sio tu anajilinda, bali ni bahati alionayo mwenyewe. Baadhi yao huwa na tabia ya kumpanda mgongoni, kichwani, tumboni, huku ngekewa yeye akiwa ametulia kama vile hajali kinachoendelea. Inasemekana kuwa mnyama huyo hapigi kelele, hakimbii ovyo, wala hatembei kwa haraka na vishindo. Pia mara nyingi anapohisi uchovu, basi huamua kujilaza chini au kuondoka zake bila kuwabugudi wanyama wengine walio juu na pembeni yake. Na hata anapohisi hatari, yeye huendelea kutulia kama maji ya mtungini bila kujishughulisha, huku akitazama kwa aibu. Hali hiyo hufanya adui zake waone kuwa hana tatizo nao na kujikuta wakijichanganya naye bila kutarajia. Kitendo hiki cha upole na ukimya wake ambao ni mara 10 ya kondoo. Upole wake humfanya apendeke na azoeleke kwa haraka na viumbe wengine. Mtazamaji, ndio maana Waswahili husema una bahati ya ngekewa, maana yake unapendwa sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Langu jina niite Daniel Michael.